Maswali, tutaanza na ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa Mafinga Mjini, sasa aulize swali lake.
Je, mpaka sasa ni wawekezaji wangapi wamemilikishwa ardhi na kupata hati kupitia kituo cha uwekezaji TIC? Swali hili limeelekezwa ofisi ya Waziri Mkuu na naibu waziri William Ole Nasha. Huyu ni naibu waziri wa TIC, kituo cha Wizara ya Uwekezaji, ndiye anaenda kujibu.
Mafinga mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wawekezaji wa kigeni wanamiliki ardhi kwa ajili ya uwekezaji kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kwa utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 1999. Kifungu cha 20 cha sheria hiyo kinaeleza kwamba Kamishna wa Ardhi atatoa hati ya umiliki wa ardhi, Certificate of Right of Occupancy, kwa jina la Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kwa ajili ya uwekezaji endapo uwekezaji huo unafanywa na mwekezaji wa kigeni. Kwa kutumia hati hiyo, TIC hutoa hati ya umiliki isiyo asili, yaani derivative right, kwa mwekezaji wa kigeni aliyewasilisha maombi ya ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya mwekezaji kupewa hati ya umiliki isiyo asili na TIC, hati hiyo inasajiliwa na msajili wa hati, yani Registrar of Titles, ambaye anatoa hati ya umiliki wa ardhi hiyo, yani derivative title, kwa jina la mwekezaji wa kigeni kulingana na masharti ya uwekezaji husika kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake na TIC. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia utaratibu huo tangu mwaka 1999 hadi mwezi Mei mwaka huu, Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kimewezesha upatikanaji wa hati za umiliki zisizo za asili, yani derivative rights 401 kwa ajili ya uwekezaji wa kigeni.
Mheshimiwa Chumi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Nitakuwa tu na swali moja. Mheshimiwa Naibu Spika, katika taarifa za Benki ya Dunia za Easy Way of Doing Business, mojawapo ya kikwazo kwa wawekezaji ni uchelewaji wa kupatikana hati kwa wakati, na utaratibu uliopo ni kwamba ile kamati ya kugawa ardhi ya kitaifa inakaa mara 4 tu kwa mwaka. Je, serikali iko tayari kurahisisha walau hiyo kamati ikakaa hata kila mwezi ili wawekezaji wapate hati kwa wakati?
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri, na kwa niaba ya wizara hiyo ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Chumi, mbunge wa Mufindi mjini, la nyongeza kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba kanuni zilikuwa zinataka kamati hii ikutane mara 4 kwa mwaka na ndivyo walivyokuwa wanafanya. Lakini kutokana na ripoti hiyo na outcry ya wawekezaji na umuhimu wa kuharakisha uwekezaji, nimeelekeza sasa, kwa sababu kamati hii inaundwa na mimi, nimeelekeza sasa kamati hii ikutane kila mwezi badala ya miezi 4, na kuanzia awamu hii ya 6 wameshaanza kukutana mara moja kila mwezi, na mwezi uliopita wamekutana kila wiki, na ndiyo maana imewezesha katika maombi 174 yaliyowasilishwa katika awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais Samia, tayari maombi 173 yameshapata vibali na ameshaandikiwa hati za uwekezaji na tayari zimeshakabidhiwa kwa EPZA na TIC kwa ajili ya utekelezaji.
Asante sana. Tunaendelea na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwantumu Mzamili Zodo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Sekta ya afya nchini ina upungufu wa watumishi wapatao 16,000. Je, serikali ina mpango gani wa kukabiliana na changamoto hiyo? Swali hili limeelekezwa TAMISEMI na naibu waziri Dr. Festo Dugange anajibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantumu Mzamili Zodo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kuwa sekta ya afya nchini ina upungufu wa watumishi ambapo hadi mwezi Mei 2021 watumishi waliokuwepo ni asilimia 41 ya mahitaji halisi. Upungufu huo unatokana na sababu mbalimbali ikiwemo kustaafu kazi, kufariki na kuongezeka kwa idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya nchini kutokana na utekelezaji wa programu ya ujenzi na ukarabati wa vituo vya kutolea huduma za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia mwaka 2017 hadi 2020, serikali kwa kushirikiana na wadau imeajiri watumishi 12,868 wa sekta ya afya ambao wamepangwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya katika mamlaka za serikali za mitaa. Aidha, serikali inakamilisha taratibu za ajira 2726 za watumishi wa kada mbalimbali za afya zilizotangazwa mwezi Mei 2021. Watumishi hao watapangwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vyenye uhitaji mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kukabiliana na changamoto hii, mpango wa serikali ni kuendelea kuajiri watumishi wa kada za afya kwa awamu. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwantumu Zodo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa moja ya changamoto ambazo zinasababisha kukosekana kwa watumishi kwenye sekta yetu ya afya ni pamoja na vifo, kustaafu na ujenzi wa vituo vya afya pamoja na zahanati. Na kwa kuwa bado tunaendelea na ujenzi wa vituo vya afya, je, ni upi mkakati wa serikali wa kuhakikisha kasi ya ujenzi wa vituo vya afya inaendana na kasi ya kuajiri watumishi? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili, kwa kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau mwaka 17-20 wameajiri watumishi 12,868 na wadau hao ni kama Benjamin Mkapa, Amref na MDH. Je, ni upi mchango wa wadau hao katika ajira kwa sekta hii ya afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, swali la pili linahitaji takwimu, kwa hiyo utamjibu kwa wakati wako. Jibu swali la nyongeza la kwanza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwantumu Mzamili Zodo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi ni kweli kwamba serikali kwa kujali na kuthamini afya za wananchi imeendelea kujenga, kukarabati na kutanua vituo vya huduma za afya ili kusogeza huduma bora za afya kwa wananchi. Na kuzingatia hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali pia imeweka mkakati wa kuhakikisha kasi ya ujenzi wa vituo vya huduma za afya kote nchini inaendana na kasi ya ajira za watumishi ili kuviwezesha vituo hivyo kuanza kutoa huduma za afya katika vituo vyote vinavyojengwa na kukamilika. Na ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2017 hadi 20 jumla ya watumishi takriban 12,868, wastani wa watumishi 4,200 kila mwaka wameajiriwa, lakini hivi sasa serikali inaendelea na ajira za watumishi 2726 ambazo pia zitakwenda kupunguza.
Wa bomba mita 500 kwenda kwenye tanki lililopo la lita 150,000. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la serikali ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji wakati wote. Hivyo mpango wa muda mrefu katika mji wa Chala ni kutumia mabwawa madogo na ya ukubwa wa kati, ambapo kwa sasa utafiti wa kubainisha maeneo yanayofaa kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa mawili katika mji mdogo wa Chala unaendelea na unatarajiwa kukamilika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2021 2022.
Mheshimiwa Vincent Mbogo, swali la nyongeza.
Asante sana Naibu Spika kwa kuweza kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Wilaya ya Nkasi inakabiliwa na changamoto kubwa sana ya maji. Ni lini serikali itatoa maji Ziwa Tanganyika ambacho ndio chanzo kikuu cha uhakika kuweza kutatua changamoto wilayani Nkasi? Swali namba 2. Wilaya ya Nkasi katika tarafa ya Kate upo mradi ambao wa maji umekaa muda mrefu sana. Tarafa ya Kate ambao unahudumia vijiji vya Ntuchi, Temba, Siliofu, Ifundwa. Mradi huu mkandarasi hajalipwa na hajamalizia ili aweze kumaliza mradi huu, na ipo kesi ambayo inatuhumiwa mahakamani. Naomba wizara hii iweze kushughulikia kesi ya Mheshimiwa Felix mkandarasi atoke ili aweze kumalizia mradi huu, umekaa muda mrefu, wananchi wanahangaika na maji. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mbogo, mbunge wa Nkasi Kusini kama ifuatavyo. Lini serikali itatumia maji ya Ziwa Tanganyika kwa ajili ya kulisha katika mji wa Nkasi wote? Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya sita katika vipaumbele vyake cha kwanza ni kuhakikisha kumtua maji ndoo kichwani mwanamama. Kwa hivyo nataka nimhakikishie kazi kubwa imefanyika katika maji eneo la Ziwa Victoria, kuyatoa na kuyapeleka mikoa mbalimbali ikiwemo Tabora na kwingineko. Na kwa sasa kwenye bajeti hii ya 21/22 serikali inaendelea kutafuta fursa ya kuona namna ya kuweza kusaidia, na kwa hivyo hili la Ziwa Tanganyika naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge linaweza kuwa ni moja ya sababu ya kuweza kulifanyia kazi ili kuondosha hii adha inayowapata wananchi wa Nkasi. Na jambo la pili, juu ya mradi uliokwama wa kata ya Mkate, jambo hili naomba nilichukue na mara baada ya kikao hiki kwisha tuje tulizungumze, tulielewe tatizo lake ni nini na baadaye tuweze kulitatua. Asante sana.
Asante sana. Tunaendelea na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba, sasa ulize swali lake.
Je, ni lini ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya kutoka Mnivata hadi Masasi kupitia Newala utaanza? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Naibu Waziri katika wizara hii Geoffrey Kasekenya anajiandaa kwenda kutoa majibu ya serikali.
Na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Barabara ya Mnivata Newala Masasi yenye urefu wa kilomita 160 ni sehemu ya barabara ya Mtwara Nanyamba Tandahimba Newala hadi Masasi yenye urefu wa kilomita 210. Mheshimiwa Naibu Spika, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Mtwara Nanyamba Tandahimba Newala hadi Masasi yenye urefu wa kilomita 210 umekamilika. Ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha, ambapo awamu ya kwanza ya sehemu ya Mtwara hadi Mnivata yenye urefu wa kilomita 50 imekamilika. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 2021/22 serikali imetenga shilingi milioni 3,000 kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya Mnivata Newala Masasi yenye urefu wa kilomita 160. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia kwa wakala wa barabara ya TANROADS inaendelea kuifanyia matengenezo mbalimbali barabara hii ili kuhakikisha kuwa inapitika majira yote ya mwaka, ambapo katika mwaka wa fedha wa 2021/22 jumla ya shilingi milioni 1017.33 zimetengwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa barabara hii ni muhimu sana kwa ajili ya usafirishaji wa zao la korosho, na kwa kuwa bajeti ya mwaka jana ilitengwa kiasi cha fedha na mwaka huu imetengwa bilioni 3, naomba sasa nijue, je, ni lini serikali itatangaza barabara hii ili apatikane mkandarasi wa kuanza kipande kilichobaki cha kilomita 110? Lakini pili, kwa kuwa kilomita 50 ambazo zimeshajengwa kwa awamu ya kwanza bado kuna kazi chache zimebaki, serikali inatuhakikishia mpaka lini kipande hiki kitakuwa kimekamilika kwa 100%?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Injinia Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii imetengewa fedha ambayo mara tu fedha itakapoanza kutumika za bajeti ambayo imepitishwa na bunge lako, barabara hii itatangazwa ili ianze kuendelea kipande cha Mnivata Tandahimba kwenda Newala. Na Mheshimiwa Naibu Spika ameuliza barabara ambayo imejengwa ya Mtwara hadi Mnivata ya kilomita 50, ni kweli haijakamilika kabisa, lakini tumetenga bilioni 3 kwa ajili ya kukamilisha barabara hiyo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Esther Midimu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa barabara ya Mwigumbi Maswa imejengwa chini ya kiwango na imeanza kubomoka bomoka, je, ni lini serikali itarudia ujenzi huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Injinia Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kawaida ya barabara zikishajengwa baada ya muda, hasa muda wake unapokuwa umeisha, zinachakaa na hivyo kufanyiwa matengenezo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hiyo itaingizwa kwenye mpango wa ujenzi mara tu fedha itakapopatikana, hasa katika awamu tunazoziendea, kwa sababu ni taratibu kwamba tutafanya tathmini kuangalia gharama, halafu barabara hiyo itafanyiwa rehabilitation kubwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, barabara kuchakaa nadhani ni tofauti na kujengwa chini ya kiwango cha lami. Ni kama hii barabara ya kutoka hapa kuelekea Iringa inavyotoboka kila siku. Ni tofauti na barabara ambayo imekaa muda mrefu, kwa hiyo inahitaji kujengwa upya. Zinazojengwa chini ya kiwango, wataalamu mtusaidie, kwa sababu fedha za serikali zinapotea. Mheshimiwa Ali Mchungahela, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, hii barabara ya Tandahimba ni barabara ambayo ya muda mrefu sana, imeahidiwa kwa muda mrefu sana tangu wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa serikali itakuwa imeamua lini kufanya kwa vitendo kutimiza ahadi zake? Manake ni ya muda mrefu sana barabara hii.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Injinia Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya